Neno Bongo Flava lilianzishwa na nani? Lilianza mwaka gani? Na kwa nini Bongo Flava? Ushawahi kujiuliza maswali kama hayo na mengine yanayofanana na hayo? Sasa leo nakupa majibu. Cha msingi tu subscribe hapo, kuna madini mengine yatafuata. Sasa kabla ya mwaka tuseme miaka ya 90, kabla ya miaka ya sasa hivi ya 2000, mziki wetu wa Kitanzania ulikuwa umeegamia sana, tunaimba nyimbo za kizungu, tunatafsiri zile hip hop za Marekani, tunaimba na mziki wa mwambao kama vile taarab na nyinginezo. Lakini sasa mwaka 1996 mtangazaji Mike Magama wa Radio 1 kwenye kipindi cha DJ Show 1996 alianzisha neno Bongo Flava akimaanisha mziki wa bongo, yani flavor, ladha ya Kitanzania, ladha ya kibongo. Hapo ndo neno likaanza kuenea na kujulikana kama Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava ni nini? Ni mziki ambao una ladha ya kibongo, yani ladha ya Kitanzania. Hiyo ndo Bongo Flava. Okay. Huyu Ahmad Ali Madee alileta wazo la kuadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava, akimaanisha kuanzia kipindi kile neno limeanza kutumika kuanzia mwaka 1996. Ndio maana tukasema maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo leo nakupa story, historia kuanzia Bongo Flava mpaka sasa hivi wanaadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava. Sababu kubwa ni hiyo. Lengo lake lilikuwa ni nini Madee? Ahmad Ali. Lengo lake lilikuwa zuri sana. Na hisi kuna malengo mengine unayajua, ila nataka nikupe point ya msingi. Point ya msingi kabisa ambayo ilikuwa wazo kubwa ni kukutanisha wasanii wa Bongo Flava, kuwapa semina juu ya kujiwekea akiba, kwa sababu tulikuwa tumezoea wasanii wa zamani unakuta wanachangiwa wakipata matatizo yao, mara fulani anamchangia huyu, huyu kapata hiki. Hasa lengo mojawapo ya kuandaa matamasha haya au maadhimisho haya ni hilo. Kwa pale kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya Bongo Flava, semina inafanyika kwa ajili ya wasanii waelekezwe namna ya kujiwekea akiba, ili mtu akipata changamoto au shida yoyote basi ajihudumie kupitia akiba yake. Umeelewa? Subscribe na madini mengi sana kuhusu muziki. Instagram ni follow kama DJ Kelvin_Kisnet, DJ Kelvin_Kisnet. Tuko pamoja.